Pia amechukua ya kwamba Siaya ni yake, yeye ni mkubwa, hakuna mtu anaweza kumrekebisha James Aggrey Orengo. Orengo, hata kama we ni wakili umejua sheria, lakini sisi ndio wenye sheria kukuliko. Hiyo sheria hata ukuwe nayo kwako, bila sisi ni useless. So mahali imefika Mr. James Orengo, ni mimi nataka nikurekebisha kwamba zile vita na mambo migogoro kila siku kaunti ya Siaya haitajenga Siaya, unabomoa Siaya zaidi. So Mr. Bob James Aggrey Orengo, ninakusihi kwa upole na kunyenyekevu ya kwamba watu wa Siaya wanataka maendeleo, hawataki malumbano na deputy president, deputy, sorry, deputy governor. Tafadhali kila mtu afanye kazi yake. Hii mambo yenu hadi kwa matanga ni aibu sana, munazozana, munatuma vijana wanang'ang'ania na deputy governor. My friend, mahali imefika Wakenya tunataka ukweli na utendaji kazi. Tutendie kazi, tupate kazi. Tafuta vile wawekezaji watakuja kwenye kaunti, wawekeze pesa, wawekeze mali zao, wajenge makampuni, au vijana waajiriwe, au wamama waajiriwe. My friend, ukitumia kijana unapea 1000 aenda furuge deputy governor, kesho hii 1000 ikikosa si atakuja kufuruga. So mahali imefika Mr. Oduol Denge, wakati imefika ya kwamba mfanye kazi Siaya. Hii ndio jinga ya hali ya juu. Siaya haijawahi kuwa na maendeleo. Tulikuwa na sijui Rasanga. Rasanga alikuwa anaambia anaongolesha watu vibaya. Sijui mimi sikutuma mamaka aoleke kwa mahali boma yenye umaskini. Sijui mimi sikukuambia nini. Mwingine anaambia mimi sikuwa kwa ballot, nililetea sikusimama kwa siasa, nililetewa tu nini ticket ya chama. So hizo ndio vitu Rasanga amefanya miaka 10, Siaya bado imebaki Siaya. Siaya hakuna maendeleo. Ni Siaya tangu 1942 hadi wa leo ni Siaya inajiita Siaya. Na governor inatoka Alego. Siaya town iko Alego. Ugenya mahali Orengo amekuwa almost MP sijui kama miaka ngapi, sijui ni 20, sijui ni 15 years. Ni mchaka, ni hivyo tu. Imekaa tu hivyo. Then we pia umepata opportunity ya kukuwa governor, badala ujenge Ugenya, ujenge na Alego, ionekane jinsi Bondo imejengwa na Ugunja, bado we pia unaleta hizo vurugu ya ule mtangulizi wako. My friend Mr. Orengo, we need to focus. Hii ndio tunataka. Hizi vitu Raila Odinga alileta kwa manufaa ya mwananchi, hakuleta kwa manufaa ya mwanasiasa. Mahali imefika sasa, wanasiasa, kama hutaki kufanya kazi itabidi tukung'atuke kwa ofisi, utoke, tuwachie mwingine afanye nini? Afanye kazi yake. Hatuwezi kuwa ya kwamba miaka nenda, sisi ndio Raila Odinga alipigania mambo ya ugatuzi. Na ukienda Luoland ndio ugatuzi imelala, ugatuzi ifanye kazi. Tunachagua wakora wa conmen ambao huwezi kumrekebisha. Sasa Mr. Orengo anasema yeye utajua mimi ni Nyatieng. The meaning Nyatieng utajua. Sasa kama unataka kuja na kimabavu utaongoza nani? My friend, mahali imefika Mr. James Bob Orengo, kwa heshima ya hali ya juu, kwa heshima tafadhali fanyie watu wa Siaya kazi. Fanyie wananchi wa Siaya kazi. Wananchi wa Siaya amuke muhusie manifesto ya kupigana na Mr. Oduol Denge. Kenye mlihusia hao watu wa Siaya ni maendeleo Siaya mpya. Na hatuoni Siaya mpya. Kama ni Siaya mpya ni kufurugana na deputy governor, sidhani kama mwezi hii Siaya itajengwa. Sidhani. Siaya, Ugenya na Alego itabaki tu maskini miaka na miaka na mikaka. My friend, tunataka kupanua. Upanue hiyo Siaya town, upanue. Ikuwe kubwa kama Bondo. Upanue Ugenya, ikuwe kama Ugunja. Ndio tuone ya kwamba tunasonga mbele. Lakini ukitaka kukua kama Rasanga ambaye hakuna kitu amefanya, ni pesa ya wananchi ndiye amekula. Hatujaona faida ya Rasanga kutangu akuwe governor miaka 10. So we need to focus ndio watu wetu wapate maendeleo, watu wetu wapate biashara. Pesa zipo, hizi pesa mnapeleka wapi? So ni wakati ulikuwa senator, hakuna siku ulitaja gavana wako Rasanga umuite kwa senate, uulize hao maswali zote. Hii stadium ambao unasema pesa iko wapi? Hizi vitu zote ambayo unashutumiwa ziko wapi? Gari ya wasimamoto ambayo ilikuwa inadaiwa imenunuliwa na kuna huku hakuna hata siku moja uliwaita huyu jamaa kwa senate. Ndio umepata opportunity ukapewa. Bado mwezi chache wewe unaleta mavurugano na deputy governor. My friend, kila mtu afanye kazi. Ita deputy wako ambie wewe kazi yako inaanzia hapa na inafikia hapa. Yangu inaanzia hapa inafikia hapa. Ndio tukue na manufaa, ndio tukue na faida kwa watu. Lakini mkizidi migogoro hii, ninawaambia wananchi wa Siaya, chukueni sheria mkononi. Orengo sio mkubwa kushinda Siaya. Orengo sio mkubwa kushinda hiyo kaunti yote. Na Orengo pia sio mkubwa kushinda baba.
Lazima Orengo pia ajue ya kwamba tunataka maendeleo, hatutaki kichwa ngumu. Kichwa ngumu tunatakia tu sisi ndio tuachie, ndio tupelekee William Ruto. Tunataka maendeleo. Wewe ukishachaguliwa kama governor, wewe ni president wa county, unatafuta wawekezaji, unatafuta wale wenye biashara makubwa makubwa, unawahusia sera zenu kama county ya kwamba kujeni mwekeze mali zenu hapa, kuna ulinzi ya kutosha hapa. Ukikuja unawekeza mali zako na kuna mtu atainterfere na mali zako. So ni kama hizi vitu ndio mnaanza, my friend, ninawaambia watu wa Siaya, mumekamua ile ng'ombe ambayo imenyonya, hamutapata maziwa. Hizi Orengo ameanza, baada ya miaka 10 tena mtakuwa na kilio. Kila mwaka mnalia, kila every election mnalia. So ni nani atakayerekebisha mwenzake? Ni Oburu Odinga ndiye ataita Orengo amrekebishe, ama Orengo ndiye atamuita Oburu? My friend, mahali imefika, nyinyi kama wananchi wanatoka Siaya County, msimame ni mshutumu bwana governor. Mwambie hatutaki vita kwa matanga, hatutaki vita kwa ofisi, tunataka utendaji kazi katika kaunti wa Siaya. Hatutaki vita. Tunataka yale ambayo ulituuzia ya kwamba tutapata maendeleo, tutapata barabara, tutapata maji, tutapata stima. Hayo yote ndio tunahitaji ili sisi tufanye nini? Tuendeleshe kaunti zetu. Lakini mkiendelea hivi, bwana James Orengo, sikufichi. Hii sikufichi. Juzi ulikuwa unasema sijui unataka municipal ikue mingi ndio mupate pesa jinsi Kiambu County walipata pesa kutoka World Bank. Muwezi pata na hii migogoro, sikudanganyi, muwezi pata. Hii hamuwezi pata, muwezi na muwezi endelea mbele, muwezi. Siaya itabaki Siaya miaka zote, ni Siaya, haina barabara, haina maji, ni Siaya tu, ni msitu hivyo. So tafadhali bwana Bob, tafuta namna jinsi tutasima hizi mambo zako ya migogoro na county governor. Niwaambie minister, wale waziri wamechaguliwa chini yako kama governor, waambie kazi zao na utendaji kazi zao sio kulumbana na governor kwa jukwaa, na sio kulumbana na deputy governor kwa jukwaa, na sio kulumbana na deputy governor kwa kufungua miradi. Kazi zao ni kutekeleza kazi ambayo umepewa jukumu na county na governor ya kwamba tekeleza haya majukumu. Lakini kama waziri ambao wao ndio pia wanaenda kushutumu kumpiga deputy governor mahali pote wakisimama deputy governor, my friend, munajenga huu jamaa amubomui, munajenga Oduol, na itafika wakati hata Oduol atakuja kuwakata. So mtumie akili yenu, na kama mtatumia akili yenu, nyinyi mtachukua miaka 5 kuharibu kumpiga Oduol, lakini election atakuja atoke asimame hata independent na atakula. Kwa sababu gani? Amtumie akili zenu. Mko na akili timamu lakini hamtumii. So tafadhali bwana Bob na wale wafanyakazi wote wa county wa Siaya plus MCAs, tafadhali mzingatie sheria na kanuni ya utendakazi ya county na utendakazi, mtendee wananchi kazi zao ambao walijukumu, ili nyinyi mwenyewe mbadilishe Siaya ikuwe Siaya mpya, isikuwe kama Siaya ya kitambo. So ni jukumu la nyinyi kufanya kazi. Swala nyingine ambayo nataka kusema.